Ndiyo ishara ya kwanza kwamba siku nyingine imekucha. Kwa Samuel Njeru Gitegi, hataruhusu mtu yoyote kumpangusia viatu. Amejifunza kujitegemea kwa chochote kile, raha yake ikiwa uwezo wa kutafutia riziki familia yake ya watoto wanne ambao wanamtegemea. Samuel atatembea kila asubuhi kuelekea mahali pake pa kazi, kazi ambayo ameifanya kwa miaka 16 sasa. Kwa sasa akiwa katika kitengo cha kupakia mikate. Usishangae vipi anaweza kuifanya kazi hiyo bila kuona.
Nilianza kazi hapa Broadway mwaka wa 1997 August.
Nidhamu na kujitolea kwake kazini kumempa taji la mmoja wa wafanyikazi bora zaidi. Motisha yake kuu ikiwa kuhakikisha kwamba wanawe wanne wamepata elimu bora zaidi, na hana nia ya kulegeza kamba kazini.
Kile tunahitaji tu ni kupewa nafasi, na tukipewa hiyo nafasi sisi tunaweza kujionyesha kwamba tunaweza.
Ila haijakuwa rahisi. Kwa mara mbili, familia yake imenusurika kumpoteza katika ajali barabarani alipogongwa na gari akivuka barabara. Gari la kaunti ya Thika likiwa mojawapo ya yaliyotishia maisha yake. Tayari mahakama imeamuru alipwe fidia ya shilingi 300,000 na licha ya kuwa fedha tayari zimelipwa, hajapokea hata shilingi, wakili wake akiwa ametoweka. Ila matukio haya hayajamdhoofisha Samuel. Furaha yake kuu ni kwamba yu hai na anaweza kukimu mahitaji ya familia yake. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.